Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bado tukiendelea na darsa kuhusiana na familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jana tuliweza kuangazia ni nani ndio wanaokusudiwa tukisema Ahlul Bait. Kisha tukaeleza sifa zao, tukasema kuna viegezo vitatu, three criteria. Akiwa mtu yuko nayo, yeye ni katika familia Mtume. Nani atatukumbusha? Marhaba. Ambayo ndio ukoo wake Bani Hashim. Ahsante. Awe mu'min, awe Muislamu, ashikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu yoyote, kwa nini Abu Jahl, not Abu Jahl, Abu Lahab, kwa nini yeye ni Bani Hashim na si familia Mtume? Kwa nini yeye ni Bani Hashim lakini hatumuingizi katika Ahlul Bayt? Kwa nini? Because of ukafiri wake, hakuwa ni Muislamu. Kwa hivyo vigezo vitatu, kuna zawadi yako pia. Kwa hivyo vigezo hivi vitatu. Tayib, tukaeleza pia ikiwa watu ni familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo khas ambayo ni tano lazima tuwafanyie. Mwanzo, hatuwapi zaka na sadaqa, badala yake wanapewa al-khums. Wakumbuka al-khums? Tukasema khums ni ile mali inayopatikana ima katika al-fai au al-ghanima, tunagawanya sehemu tano, na hiyo sehemu tano pia tunaigawanya sehemu tano, a fifth of the fifth. Kwa hivyo ikiwa ghanima Waislamu wamepata 100 million mathalan, 20 million ni khumus, na hiyo 20 million tutaigawanya tena, tuangalie khumus ya Ahlul Bait ni 4 million. Hiyo 20 million tutaigawanya sehemu tatu, 4 million ni Ahlul Bait. Ikiwa kungekuwa na jihad ingeenda kwao. So huku wanakatazwa zaka na sadaqa, lakini huku wamewekewa mali hasa. Tayib, kama sasa hakuna ghanima, hakuna faida, na mwaona mtu kutoka familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam labda ni muhtaji, yuhitaji, suluhisho ni nini? Zawadi. Umechukua jawabu zote na zawadi zote, umechukua zawadi zote. Tayib, ni Ahlul Bait anapewa zawadi, hadia. Tukasema hadia unayempatia mtu kutoka familia Mtume ni bora kuliko sadaka unayempatia mtu ambaye ni fakir zaidi katika umma Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu hadia ukimpatia familia Mtume kufanya silatu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Mawili kwa sema mambo matano tuwafanyie. Jana kuna mtu alijibu hapa, ningemuuliza yeye ili nijue zawadi nimpatie ama nisimpatie. Tulisema mambo matano. Na kuwaheshimu na kuwatukuza. Sawa. Lingine kuwapenda. Ahsante, kuwapenda. Bakia moja. Umesema hiyo. Ahsante. Nasema umesema vizuri, kuwapenda ni ya nne. Bakia moja sasa. Kuombea dua ambayo ni ya kuwasalia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ahsante. Kumbe na wanafunzi wazuri hapa. Mwenyezi Mungu awapatie na ombe Allah apatie ilmu nafi inshallah. Tayib. Kumalizia katika sehemu ya pili, fadhaili ahli albayt, tulitaja kwa jumla, tukataja katika Qur'an, tukataja katika Sunna. Ni vizuri pia tuwe ni wenye kufahamu baadhi ya Ahlul Bait, majina yao na fadhila gani zimekuja. Tutaanza na wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tueleza kwamba wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika Ahlul Bait. Jana tuliangazia katika kuangazia kwamba zaujati Nabii sallallahu alaihi wasallam ni katika Ahlul Bait, niliwatajia aya ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu, kisha innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Kwa hivyo Allah amewasifu wake zake Mtume kwamba ni ahlul bait. Katika kuthibitisha kwamba wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ahlul bait, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaita familia zake, ni yeye mwenyewe amewasifu wake zake kama ahlul bait, ahli baiti. Niliwatajia Qur'an jana, lakini sikuwatajia hadithi. Nimeonelea leo niwaelezee hadithi hii, alafu tutaingia kuzungumza kwa jumla ni mambo gani hasa za wake zake Mtume. Tutatajia mambo matano juu ya familia Mtume na wake zake, ama kuthibitisha pia kwamba wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika ahli bait, ni kwamba yeye mwenyewe ameita ahli bait. Ushahidi ipo katika hadithi ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Mwajua ya kwamba ya Ghazwat Bani Mustaliq ilitokezea fitna kubwa sana, fitna kadhaa in fact, moja mbili tatu, kuna shida nyingi ilitokezea katika vita vya Bani Mustaliq, na hizi shida zilikuwa zimeanzishwa na munafiqin. Kama ilivyokuwa ada, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisafiri akienda vitani, alikuwa akifanya qur'a, akiwaambia wake zao warushe kura, yule itakayemwangukia bahati yake ndio yomchukua kwenda naye jihad, kwenda naye vitani. Katika vita vya Bani Mustaliq, kila mmoja akaambia harusha, atakayechukua itamwangukia yeye. Bahati ikamwangukia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Akaenda jihad na alikuwa amepewa mkufu, na wakati wa uruhusu, lakini kwa haraka aliipoteza ile mkufu. Alikuwa amewekewa ngamia yake, na zamani ngamia alikuwa akiwekewa tent juu ya ngamia. Sasa wakapiga kambi mahali, akaenda kukidhi haja zake. Akirudi asema tahassas, nimejaribu kushikashika shingo yangu, naona sina mkufu chain yangu. Asema nikarudi. Niliporudi kwenda kuitafuta sikuipata, na huku watu washaanza safari. Asema masahaba walikuwa wakitusubiri wanawake tuingie katika ile tent, kisha wanaibeba wanaweka juu ya ngamia, alafu ngamia inasimama. Asema wakati huo mimi nilikuwa mwepesi sana, nilikuwa bado mdogo, sijabeba yani mwili wangu haujapata nyama nyingi. Sasa masahaba walikuja wakabeba wakaweka juu ya ngamia wakifikiri kwamba niko ndani. Wakaanza msafara, nikifika pale hakuna mtu. Nikalia, nikakimbia huku, nikakimbia kule, nikakaa pale. Nilipokaa pale akasema labda watajua kwamba sipo, kisha watarudi. Kuna sahabi mmoja kwa jina Mistah, la si Mistah, Safwan. Mistah ni yule ambaye alileta fitna pia. Safwan. Huyu sahabi alikuwa na aibu fulani. Aibu yake ni kwamba alikuwa akilala haamki haraka, na kuna watu wana usingizi mzito kimaumbile. Katika familia yako kuna watu wajua wakilala kuamka ni kazi, hawaamki haraka. Sasa huyu Rasul akamwambia hakuna shida, wewe lala, maliza usingizi wako. Ukishamaliza wewe kuwa mtu wa mwisho, uangalie labda tumesahau nini, uje ukibeba utuletee kule.
Sawa. Sasa huyu sahabi akiamka, akija akizunguka pale, labda kuna kitu imesahulika, akiangalia amwona Aisha amejifunika, hakuna mtu yuko peke yake, akashtuka akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akashuka kutoka ngamia, asema Aisha, wallahi hakunizungumzisha, he didn't even look at me, he didn't even talk to me. Alishukisha ngamia, nikapanda nikaenda. Sasa watu wanataka kuingia Madina, wakishaingia alafu wananiona mimi navutwa na huyu sahabi. Munafiqin wakasema, waona ametoka kuzini hapo vile. Habari ikaenea for one month, Madina moto unawaka. Rasul maneno ikamfikia, masahaba wakawa wana raha. Munafiqin wataka kumudhi Aisha, lakini lengo si kumudhi Aisha, lengo ni kumudhi mume wake ambaye ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mume wake amezeeka, akaenda akapata kijana akafanya mambo naye sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Aisha akasema, nikahisi mtume nibadilikia, na mimi sijui yasema kuendelea for more than 2-3 weeks, sijui kuendelea nini Madina. Siku moja naenda chooni, naenda kukidhi haja, nikaenda wote waenda wawili, asema nikienda na mwenzangu akawa ni mwenye kuuliza katika kuteguka, akasema ah, balaa mwanzo Mwenyezi Mungu amlaani Mistah. Na Mistah ni sahabi, ni familia babake Abu Bakr as-Siddiq. Kama vipi huu wamtukana na mtu katika masahabi wakubwa Mtume Muhammad sasa, wewe huna habari ya Mistah yasema nini juu yako? Basi sina habari. Sema Mistah yasema wewe kule na yule kijana ulipokuja wamekufanyia machafu, umetoka kufanya machafu, umetoka kuzini. Mimi naam. Asema Aisha, ile choo nilitaka kwenda sijui ilipotea wapi, nilirudi nyumbani nikaanza tu kuwa mgonjwa. Na nilipokuwa mgonjwa, asema Rasul hakuwa na huruma na mimi kama nilivyomjua kawaida yake. Rasul sallallahu alayhi wasallam alipojua baada ya wiki 4, yani siku mbili peke yake ndo Aisha alijua kabla Qur'an haijashuka. Na hii kisa kwa undani tumezungumzia katika sira, lakini long story short, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaombwa ruhusa na Aisha. Aisha akasema, nipe ruhusa niende kwa mamangu na babangu. Akaenda, Mtume akampa ruhusa. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akaja kwa Aisha akamwambia Aisha, ni kweli umezini, ni kweli yule kijana mulifanya machafu. Aisha akamwambia a'udhu billah. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, sikiza, kama umefanya muombe Allah msamaha, mtubie, mrudie Allah, muombe, hujanikosea mimi peke yangu, zaidi umemkosea Allah. Na kama hujafanya Mwenyezi Mungu ataleta faraja. Lakini for one month hakuna wahi. Jibril akishuka yoshuka na mambo mengine, mambo ya hii kisa hakushuka. Aisha akasema nikazidi kuwa mgonjwa. Rasul sallallahu alayhi wasallam na munafiqin wamezidi kueneza maneno katika mji wa Madina, akapanda juu ya mimbar akasema, kuna mtu maalum alikuwa ndo kiongozi akieneza fitna hii, naye ni rasul munafiqin, kiongozi wa munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, man ya'dhuruni min rajulin qad balaghani adhahu fi ahli baiti, nani atanisaidia? Nani ataniokoa? Nani atasimama na mimi dhidi ya huyu mtu ambaye yazungumza mabaya juu ya familia yangu, mtu wa nyumba yangu? Ar-Rasul alimsifu Aisha kama ahli bait.
Sijui kama imefahamika. Fawallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, asema wallahi, huyu ambaye yueneza machafu juu ya mke wangu, na waahidia mimi sijaona isipokuwa khairi kwa mke wangu. The way I know my wife, vile ninavyomjua ni mtu wa khairi, hawezi kufanya mambo mashari kama haya. Ma kana yadkhulu ala ahli illa ma'i, na huyu kijana ambao wanamsifu amelala na mke wangu hajawahi kuingia nyumbani kwangu kama siko naye, hajawahi kukaa na Aisha peke yake. Akiingia nyumbani kwangu alikuwa na mimi. Nani atanisaidia? Huyu mtu ameniudhi, amenichosha mpaka ameudhi familia yangu. Mahala shahid, kisa ni ndefu, lakini mahali tunapokusudia ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alimsifu mke wake kama ahli baiti. Nafikiri imefahamika. Tayib, kuna mambo gani kwa jumla juu ya fadla ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipewa option, walipewa khiari. Nyinyi mwataka dunia ama mwamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na akhira? Walipewa khiari hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, ya ayuha nabii qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Allah jalla fi ula aliwapatia khiari wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimudhi mtume wangu mukamwitisha vitu ambavyo labda hivi sasa hana uwezo wa kuwapatia, au mukataka level na standard ya maisha ambaye haiwezi kuwafikisha. Na ikiwa mwataka hiyo maisha, Ar-Rasul hatawapatia nyinyi, mna ruhusa, nendeni, mtapewa talaka, muanze maisha yenu. Kisha Allah asema, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dar al-akhirah, na ikiwa na option ya pili, muwe na subra, mumchague Allah na mtume wake na dar al-akhirah na janna, chagueni. Fa in wakachagua nini wake zake mtume? Wakachagua akhira. Nasema kweli sisi hatuwezi kujipatia competition na kina mama kimasahaba. Sisi tuko tayari tuwe na subra, tusimame na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuingie janna. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo hao ni wanawake ambao walipopewa khiari, mwataka neema za dunia ama mwataka neema za akhira? Akasema dunia ikae, wacha sisi tuchukue akhira. Katika wema na khairi ya wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wote wameahidiwa kuingia janna. Sisi tunajua kwamba ashara al-mubashirin wameahidiwa janna, sio? Wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao pia wameahidiwa janna. Allah subhanahu wa ta'ala asema, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima, nyinyi kati yenu ambao wale ambao watakaokuwa wema, watakaomchagua Allah na mtume wake na akhira, basi Allah amewaandalia mazuri, amewaandalia khairi. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia malipo makubwa. Sasa wao walimchagua Allah, wakamchagua mtume wake, wakachagua akhira, na Allah akawabashiria kwamba wao ni watu wa peponi, ili hali wanatembea ndani ya juu ya ardhi hii. Ya ngapi hiyo? Ya pili. They chose akhira, they chose Rasulullah and they chose Allah. Number two, Allah aliwaambia nyinyi nitawaingiza peponi ili hali wao wako katika ardhi hii. Yani subhanallah, hivi tulivyokaa hapa msikitini, ashuke malaika hapa aseme nyinyi muingie peponi mmeahidiwa. Mimi hata kesho singesubiri, ngambia chukua roho yangu sasa hivi. Kwa nini nibakie na stress ya Nairobi? Sio? Ama watoto wana Mungu, watoto wangu wana Mungu wao. Mimi nilikuwa ni sababu tu. Siku nikifa si riziki yao bado itaendelea. Naambia sasa hivi nichukue niende. Hii stress ya Gen Z ni wache nyinyi. Sawa? Kwa hivyo hao ni wanawake ambao wameahidiwa janna, wako juu ya ardhi hii. Allahu akbar. Allah waambia fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azim. Allah amewaandalia, amewaahidi na tayari ashawawekea, it's there, amewatayarishia. Ni nyinyi tu kufa muingie. Allahu akbar. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate neema hizo. Jambo la tatu, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza sisi juu ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wao wako katika level tofauti, wako katika daraja tofauti. Allah yasema ya nisa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake zake Mtume, nyinyi hamko level moja na wanawake wengine, level yenu ni juu. Kwa hivyo kuna mambo Allah hatakubali mufanye nyinyi, kuna mambo Allah hatakubali mufanye. Ni kama vile uko na watoto na mtoto wako mkubwa ana miaka 20 na mtoto mwingine wa kiume ana miaka 8. Ukija nyumbani umetoka kuswali Isha, umeona wanaangalia TV hawajaswali Isha. Katika hawa wawili ambao hawakwenda msikitini, japokuwa wewe una nidhamu, watoto wakifika miaka 7 waende msikitini, lakini katika hawa wawili nani atakayekukasirisha zaidi? Yule miaka 20. Kwa nini? Ambia huu mdogo hamuko level moja, mwanzo wewe ndio umenikasirisha zaidi, sivyo? Sasa Allah yuambia mtume wake zake Mtume, nyinyi hamuko sawa, makosa wanawake wengine waumini wakifanya na hiyo hiyo makosa mkifanya, I will not talk it the same. Nyinyi mko level tofauti, kuna mambo ambayo sikubali nyinyi muyafanye. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadin minan, you are not like any other women. Allah katika hii Qur'ani na katika hii aya atueleza kwamba wako level nyingine. Fadla ya nne tumesema walichagua akhira, wakawa pia wameahidiwa janna. Jambo la tatu tukasema naam, wako level tofauti. Jambo la nne ambayo watu wengi hawajui juu ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ajiri yao ni mara mbili ya ajiri yetu. Wakiswali asr wanalipa thawabu ya asri mbili, sisi tutalipa asri moja. Mathalan, katika wanawake bora masahabia ni Fatima binti Qais. Fatima binti Qais aliolewa na Jaafar ibn Abi Talib, kisha akaja akaolewa na Abu Bakar as-Siddiq, kisha akaja akaolewa na Ali ibn Abi Talib, na wote alipata watoto. Na huu ni mwanamke sahabia ambaye ana cheo na daraja, lakini swala ya asr alikuwa akiswali Madina, na Aisha mke wa Mtume alikuwa akiswali, thawabu ilikuwa ni tofauti. Wake zake Mtume walikuwa wakipata mara mbili ya wanawake walikuwa wakiishi Madina. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman yaqnut minkunna lillahi wa rasuli wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn, nutiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima.
Na aya hii inawabashiria janna, lakini kabla janna Allah anawabashiria malipo yenu ni mara mbili, na hii ni hasa kwa wake zake nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Imam Ibn Jarir at-Tabari, maana nu'tiha ajraha marratayn ay yu'tiha Allahu thawaba amaliha mithlay thawaba amali ghayrihinna min sa'iri nisa'i nnas au nisa'i almu'minin, watapata ujra mara mbili ukilinganisha na hali yao wao, watapata mara mbili ya wanawake wengine. Wakitoa sadaka ni times 2, wakienda haj ni times 2, wakienda umra ni times 2, wakifunga Ramadhan ni times 2, wakitoa zaka ni times 2, wakienda jihad ni times 2, mara mbili. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Walipomchagua Mtume Muhammad, wakachagua akhira, wakamchagua Mwenyezi Mungu, wakasema sawa, tuko tayari, kuna mitihani, tutakaa na njaa. Allah kawalipa malipo yenu ni mara mbili. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Aisha radhiyallahu anha, yapita 2 months, hilal hilal thumma hilal, hakuna moto imewashwa ndani ya nyumba, kumaanisha hakuna chakula imepikwa. Lakini walipokuwa na subra, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Jibril akamwambia, Rasulullah, Allah amekupa khiari mbili, wataka kuwa abdan rasula au malikan rasula, wataka kuwa mfalme na at the same time mtume kama alivyokuwa Nabillahi Daud na Nabillahi Suleiman. Nabillahi Daud na Suleiman ni baba na mtoto. Daud ni mtoto na Suleiman ni mtoto. Daud ni baba na Suleiman ni mtoto. Baba na mtoto, Daud na Suleiman alayhim assalam. Sasa wataka kuwa kama wao, Allah yukupa ofa. Wataka kuwa mfalme na mtume at the same time, ama wataka kuwa abd, mja wa kawaida na mtume wa Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul akasema sitaki ufalme, nataka kuwa mja na mtume. Nachagua kukaa na njaa, siku nipate siku nikose, nimechagua hiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Katika khairi ambayo Allah amewajalia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba Qur'an ilikuwa ikishuka ndani ya nyumba zao. Ar-Rasul akiwa nyumba Aisha, Qur'an yashuka. Ar-Rasul akiwa katika nyumba akiwa nyumba Hafsa, Qur'an inashuka akiwa pale na Jibril. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira, kumbukeni katika neema zangu na katika khairi niliowafanyia mimi kama Mola wenu ni kwamba mtume wangu alikuwa akipata wahi kutoka kwangu akiwa ndani ya nyumba zenu. Kwa hivyo Jibril ameingia nyumba ya Aisha mara ngapi? Ameingia nyumba ya Hafsa mara ngapi? Mara nyingi. Hii ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni familia yake Ahlul Bait.